Amesisitiza mpito wa 100% kwa wanafunzi wa gredi ya 10. Kiwango cha kitaifa cha mpito bado ni asilimia 91, huku kaunti ya Kajiado ikiwa na asilimia 64 pekee. Vikwazo kama vile ukosefu wa karo na umbali wa shule bado vinaathiri mpito huo, huku agizo la Rais William Ruto la wanafunzi wote wa gredi ya 10 kuwa shuleni likianza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mwanahabari wetu Susan Locho ameangazia haya na anatupa taarifa ifuatayo.
Katika shule za serikali kote nchini, juhudi za kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi ya kuendelea na gredi ya 10 zinaendelea. Wazazi bado wanatakiwa kulipa ada za shule, lakini shule zina uwezo wa kumkaribisha mwanafunzi hata kama ada hazijalipwa kikamilifu.
No learner should be denied a chance to join any secondary school because, or rather on account of lack of school fees. All learners must be admitted. And we are saying we are expecting 100% transition.
Kiwango cha kitaifa cha mpito wa gredi ya 10 kimefika asilimia 91, lakini baadhi ya kaunti kama Kajiado bado zinafikia asilimia 64 pekee. Vikwazo vikuu ni ukosefu wa karo za shule na umbali wa shule. Serikali imezindua mpango wa ufadhili wa elimu wa shilingi bilioni 20 kusaidia wanafunzi wenye uhitaji mkubwa, huku Kajiado ikipokea ufadhili wa wanafunzi 4700, idadi kubwa zaidi nchini. Agizo la Rais Ruto la wanafunzi wote wa gredi ya 10 kuwa shuleni limeanza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Wanafunzi walisafirishwa hadi shule ya upili ya wasichana ya Kwanza kwa usajili, huku wakuu wa shule na wazazi wakihimizwa kushirikiana ili mchakato uwe shwari.
So today we have ferried all the children from different villages here. We have head teachers, principals of senior schools. We are now doing the system admissions here at Kwanza Girls.
In the Nyumba Kumi, we have able to map up the area, and it is just one child by name Joseph Gashoka from Kibutha Primary who have not reported to school.
Wanafunzi wanahimizwa kuripoti shuleni mapema, huku serikali ikiendelea kutetea mpango wa elimu kwa wote kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma katika mpito wa gredi ya 10. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Susan Locho. Tukisa